Kile kipimo kiko hapa. Hebu simama, naomba unifahamu.
Mm.
Ukitizama katika hichi kipimo chako unaona kama kuna wingu fulani hivi, sawa?
Ndio. Ehe. Sawa.
Sasa hizi ni dakika 1 na sekunde 40 na inakwenda na 6.
44.
Sasa hili ndio litakuja kutengeneza hapa mstari positive, sawa?
Ndio. Mhm.
Kwa tutaangalia, tutapima dakika 4.
Ndio.
Lakini tatizo naloliona mimi kwa upeo wangu na ufuatiliaji wa hii kitu ni vitu viwili.
Ndio. Ndio.
Tatizo liko kwenye mfumo wa uzalishaji wa kinga za mwili, madini ya chuma, sawa?
Ndio.
Sasa ule wingu linalokuja juu ndio lina react. Ndio maana nimechanganya vitu viwili, limao na apple, sawa?
Ndio.
Ili kuona itaanza kureact kwa muda gani, kwa kuunguza ile acid au ile wingu lililokuwa ndani ya kwenye damu ambayo inakuwa kwenye cells.
Mhm. Ndio.
Sasa hii
Ndio.
inabidi nitulie, nisiende nayo. Nikienda kwa haraka majibu yetu yatakuwa yanapishana. Leo itakuwa negative, kesho itakuwa positive, yatakuwa hivi, yatakuwa hivi. Kwa hiyo nitafute siku ya Alhamisi. Alhamisi inabidi nitengeneze dawa special. So mpaka sasa hivi dakika 3 haijasoma positive, inajikusanya lile wingu. Sawa, tutacheki mpaka itapofika dakika 4. Lakini ya kwanza ukitizama kwenye sio, kuna kingine hapa. Tizamia hapo kipimo hapa. Tizama. Si kuna simu tunayo?
Ni T kama hiyo.
Nipe. Unaona? Tena hapo kwenye simu yako inaonyesha vizuri. Unaona? Ukitizama hii T, na ukweli sikuweka namba, niliweka T. Na ulitumia saa ngapi?
Saa 7
Saa 7. Sasa ona kipimo cha saa 7 na kipimo cha saa 11 na dakika 20 ni vitu viwili tofauti.
kasoro dakika 5.
Sijui kama unanielewa Kiswahili hapo.